بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Rajab mwaka 1439, katika darsa ya tafsir As-Sa'di, tuendelea na tafsiri ya suratul Kahf. Tulikuwa tumefikia aya 34 katika hii sura. يقول الله سبحانه وتعالى: وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. أصلي hiki kisa ni yale tuliyozungumza katika kikao kilichopita kuanzia aya wadrib lahum mathalan rajulaini, na wapigie mfano wa watu wawili. Mmoja katika watu wawili alikuwa ni mu'min na wa pili alikuwa ni kafir. Sasa yule aliyekufuru, Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu yeye baada ya kueleza namna alivyomneemesha katika bustani lake na kila aina ya matunda aliyompa. Qala wa kana lahu thamara, na alikuwa na mazao mengi, kila aina ya matunda. Na ndio maana hakuyataja kwa majina, akasema thamar, bi maana ni mazao mengi. Faqala li sahibihi, yani almu'min, akamwambia basi, akamwambia mwenzake, wa huwa yuhawiruhu, naye akibishana naye, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nimekushinda wewe kwa mali na nguvu za watu. Wadakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, na akaingia kitaluni kwake naye hali anajidhulumu nafsi yake. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, akasema sidhani kabisa kuwa haya yataharibika, mambo yatabakia mazuri, hayaharibiki, tabakia hivi hivi. Wama adhunnu as-sa'ata qa'ima, wala sidhani kuwa hiyo saa, yani kiyama, itatokea, sidhani kama kuna kitu chaitwa kiyama. Wala irudittu ila rabbi, na ikiwa nitarudishwa kwa Mola wangu mlezi, la ajidanna khairan minha munqalaba, bila shaka nitapata marejeo bora zaidi kuliko haya. Mpaka hapa. Yaqulu al-Imam As-Sa'di rahimahullah ta'ala fi qawlihi ta'ala وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا، أي فقال صاحب الجنتين لصاحبه المؤمن، yule mwenye vitalu viwili akamwambia mwenzake huyu ambaye ni mu'min, wahuma yatahawarani, wakiwa katika hali ya mabishano na hiwara, ay yatarajaani bainahuma fi al-ba'd al-majriyat al-mu'tada, wabadilishiana maneno katika yale maneno yaliyozoeleka. Huwa watu ukaa wakati mwingine wakazungumza, mmoja azungumza na mwingine azungumza. Yule bwana mwenye mabustani mawili akamwambia mwenzake, muftakhiran alayhi, akiwa ajifakhirisha mbele yake, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nimekushinda kwa wingi wa mali na pia nguvu za watu. Fakhara bikathrati malihi wa izzati ansarihi min abidin wa khadamin wa aqarib, akajifakhirisha juu ya mwenzake Kwa wingi wa mali yake na nguvu za wale wenye kumnusuru katika watumwa na wafanyakazi na jamaa zake. Wa hadha jahlun minhu. Alimamu Saadi asema na huu ni ujinga kutoka kwa huyu bwana. Kwa nini? Asema wa illa fa ayu iftikharin bi amrin kharijiyin laysa fihi fadilatun nafsiyya, kuna fahari gani kwa mtu kujisifu na jambo ambalo ni la nje ya nafsi yake wala hauna fadhila ya nafsi yake yeye mwenyewe? Kivipi? Mtu husema mimi ndiyo nina nguvu, si jamaa zangu wana nguvu. Mtu husema mimi mmefanya, si angalia jamaa zangu wale, kwa sababu wale hawakufai chochote, ni chako wewe kitakachokufaa ikiwa chenye kukufaa. Nafsu isamin sawadat isama, kama wanavyosema Waarabu katika methali. Ndio kama mtu aitwa isamiyun, yani yeye mambo yake ni yeye, hasemi kuwa babangu muona bwana. Na hapa alimamu Saad asema wala sifatun ma'nawiyya, hakuna sifa ma'nawiyya wala ndani yake hakuna fadhila ya nafsi yake. Wa inma huwa bimanzilati fakhri as-sabiy bil amani, mfano wake ni kama mtoto mdogo ajifakhirisha kwa mambo anayoyatamani. Kwa mfano, yaweza kupita ndege juu ukaona watoto sema ile ndege ya nani? Ndege ya babangu, ile ndege ya babangu. Mambo ya kitoto haya yako. Kila mmoja akasema ya babangu mimi. Sasa yale ni mambo ya watoto wazungumza vile, lakini upate mtu mzima akwambie uione ile gari bwana, basi ya ndugu yangu ile. Ndio nini na wewe tembea kwa miguu hapo leo? Faida yake ni nini kujisifu kwa jambo ambalo ni la nje, si la nafsi yako wewe? Wa inma huwa bimanzilati fakhri sabiy bil amani allati la haqa'iqa tahtaha, ni kama mwana mtoto mdogo ajifakhirisha kwa mambo anayoyawaza na kuyatamani wala hayana uhakika ndani yake. Thumma lam yakfihi hadha al-iftikharu ala sahibihi, kisha hakutosheleka na huku kujifakhirisha juu ya yule ndugu yake na mwenzake pale, hatta hakama bijahlihi wa dhulmihi wa dhanna lamma dakhala jannatahu faqala ma adhunnu an tabida ay tanqati'a wa tadmahil hadhihi abada. Huyu bwana akahukumu kwa ujinga wake na dhulma aliyokuwa nayo, akadhania alipoingia katika bustani lake, faqala ma adhunnu an tabida ay tanqati'u wa tadmahillu, sidhani kama haya nilionayo mimi katika neema za kidunia hizi kuwa iko siku chochote katika niliyokuwa nayo kitaharibika, yani nitabakia milele katika hali kama hii nilionayo. Fatma'anna ila hadhihi dunya, akawa ametulizana katika hii dunia, roho yake na moyo wake umetulizana na dunia. Waradhiya biha, na akairidhia dunia. Wa ankara alba'th, akakanusha kuwa kuna siku atafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kakataa kabisa. Faqala wama adhunnu sa'ata qa'ima, na wala mimi sidhani kama kuna kitu chaitwa kiyama. Wallahi, na wengi katika watu walioghurika na dunia fikra zao zazunguka namna hii, na ikiwa hasemi atafanya mambo kana kwamba haamini kuna siku atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akazungumza maneno maovu, maneno machafu. Ni wangapi katika wale ambao Allah amewafungulia katika dunia hujifakhirisha zaidi ya maneno haya? Kama yule mmoja anayesema lau kama umaskini ni sarukh, ni bomu limetumwa, basi litafikia watu wote, lakini mimi haliwezi kunifikia. Litawafikia watu wote, lakini zile senti nilizo nazo haiwezekani mimi kuwa maskini. Yaani mtu mpaka kumakinika kuzungumza maneno kama haya. Lakini lau kama angeliangalia mtu kama huyu, mifano ya wengi kama huyu sasa, wengi sana walizungumza maneno kama hayo ya kufuru, na mwisho wa kwisha ikawa mtu kama yule Allah subhanahu wa ta'ala amrejesha katika hali duni kabisa. Qala faqala wama adhunnu as-sa'ata qa'ima wala in rudidtu ila rabbi. Mfano yani tuchukulie mfano ala darbi al-mathal, kwa mfano pia hicho kiyama kipo, mfano yani si kweli maana, lakini tuseme kwa mfano kuna kitu chaitwa kiyama, tutafufuliwa hivi tusimame, basi la ajidanna khairan minha munqalaba, Bila shaka nitapata marejeo bora zaidi kuliko haya. Ay la yu'tiyanni khayran min hatayn aljannatayn, kwa Allah atanipa mimi bora zaidi kuliko mabustani haya yangu mawili. Wa hadha la yakhlu min amrayn. Al-Imam Sa'd yasema na hili alilozungumza hapa halitoki katika mambo mawili. Imma an yakuna aliman bihaqiqati al-hal, imma yuwajua yeye ukweli wa mambo lakini azungumza tu hivi hivi. Fayakunu kalamuhu hadha ala wajhi at-tahakkum wal-istihza'i, fayakunu ziyadata kufrin ila kufrihi. Iwe haya maneno anayozungumza ayazungumza kwa kumfanyia istihzai mwenzake. Kuna watu wallahi Allah amewafungulia katika dunia mpaka wakizungumza na wenzao ambao walikuwa na wao maskini huzungumza huko kumfanyia istihzai, yani kama hana maana yule mtu mbele yake. Sasa huyu imma aliyazungumza haya kwa namna ya kumfanyia istihza yule mwenzake, ni kama kumwambia hata kesho pia, kwa mfano watu wamfufuliwe, wafikiri wewe utashinda, tutabaki hivi hivi, wewe utakuwa hivi hivi na mimi nitakuwa zaidi yako. Sio mnifahamu nazungumza nini? Naam. Usione eti hapa duniani tu, yani ufanye istihza. Hata kesho kiyama pia tukifufuliwa, wafikiri utashinda, mimi nitakuwa juu yako. Ikiwa kiko hicho kiyama, kawa yafanya nini? Istihza. Na hili ni kufru juu ya kufru aliyozungumza tangu na hapo. Wa imma an yakuna hadha dhannuhu fi alhaqiqa, na imma yawezekana kuwa hii ndiyo dhanna yake kwa ukweli. Allahumma sayyiban nafi'a. Fayakunu min ajhali nnas, atakuwa ni katika watu wajinga kabisa. Wa abkhasihim hadhan min alaqli, mwenye akili ndogo kabisa, amekosa akili, kiasi cha akili kwake itakuwa ni kidogo mno. Kwa nini? Al-Imam Sa'd yaqul fa ayu talazumin baina ata'i ad-dunya wa ata'i al-akhirah, kuna mafungamano gani baina ya neema alizompa mja Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia na atakazompa kesho akhira? Kuna mafungamano gani? Hata yadhunna bijahlihi anna man u'tiya fi dunya u'tiya fi al-akhirah, kiasi cha kuwa mpaka huyu mjinga champelekea yeye kudhania kuwa anayepewa duniani pia kesho atapewa. Wengi katika watu wafikiria kuwa, na hii ni dhanna ya wengi katika kufara, kuwa Allah akimfungulia mja katika dunia ni kwa sababu yompenda. Na ndiyo maana fikra kama hii wale ahbar na ruhban, wale ambao wahesabika kuwa hawa ndio wasomi katika wao, hujaribu kuwafikishia fikra kama hii. Kwa nini? Ili wanapoiba wao kama viongozi wa dini, leo alikuwa hana kitu, kesho wamuona atembea na gari kubwa, ana nyumba kubwa, useme nini? Amebarikiwa. Kama ni mbaya yule asingekuwa na kile. Na wao huambiwa kuwa umaskini umeletwa na nani? Shetani. Kwa hivyo wewe ukiwa maskini watakana usomee ruqya ili uondolewe yule shetani aliyekuletea umaskini. Umeelewa sio? Fikra hii ndio wao wanayo. Waishi na fikra hii. Wallahi rabbi, watu wengine waona ule umaskini ule ni laana, na wengine wadhania ule umaskini waletwa na nini? Shetani. Hii ndiyo fikra ya watu wa dunia wengi leo. Al-Imam Sa'di yaqul bal al-ghalib anna Allah ta'ala yazwi ad-dunya an awliyaihi wa asfiyaihi. Mara nyingi, si wakati wote, lakini mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala huizuia dunia kwa vipenzi vyake, asiwape katika dunia, aizuia kwa hikma kubwa Allah subhanahu wa ta'ala alionayo. Wayuwasi'uha ala a'daihi, na mara nyingi huwakunjulia maadui zake na akawapa katika dunia. Alladhina laysa lahum fil akhirati nasibun, wale ambao kesho akhira hawana chochote, hawapati kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, yale mazuri yote mliyamalizia wapi? Duniani, mkastarehe huko. Falyawma tujzauna adhab alhuni, leo hapa adhabu tu, hakuna chochote mtakachokipata. Na ndio wakati mwingine mtu anaweza kuuliza, fulani yule mkafiri lakini asaidia watu, afanya mazuri, afanya kadha, kesho akhera apate kitu? Aiwapata hapa duniani ile afya anayoishi nayo, kule kuvuta pumzi, kuona, kusikia, hizi neema zote alizopewa ndio iwalipwa hivyo, ndio iwalipwa. Leo jamani, mtu awe na mali atakayokuwa nayo, hawezi kununua kama afya ya uzo, sasa nunua afya na mali yake yote. Sasa shukuru Allah nikupa afya, kesho huna kitu. Kafiri kesho hana chochote mbele. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. والظاهر أنه يعلم حقيقة الحال. الإمام سعد يسمى الظاهر Kwa huyu bwana alikuwa yuwajua ukweli, walakinahu qala hadha alkalam ala wajhi at-tahakkum wal-istihza, alimwambia yule mwenzake maneno haya kwa namna ya kumfanyia istihza na kumkejeli yule mwenzake. Bidalili qawlihi wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi. Mtu anajidhulumu nafsi yake ni yule ambaye yajua ni kosa na yualifanya. Fa ithbatu anna wasfahu dhulm, kuthibitisha kwa sifa yake huyu bwana ni dhulma, fi hali dukhulihi, pale alipoingia katika bustani lake, alladhi jara minhu min alqawli ma jara yadullu ala tamarrudihi wa inadihi. Kule kupewa sifa ya kuwa huyu ni dhalim yaonyesha namna alivyokuwa na inadi huyu mtu. Alikuwa na inadi. Na wapo katika watu ambao Allah amewafungulia katika dunia wana tabia kama hii. Wallahi ya laiti katika wale waislamu ambao Allah amewafungulia katika dunia wakae chini waisome ya Qur'an, watapata mazingatio makubwa sana ndani yake. Wala hakuna atakayejifakhirisha kwa ajili ya mali. Walipita kabla yetu katika waumini ambao Allah aliwafungulia katika dunia, na haikuwa sababu ya kuwaghuri na kuwafanya wafanya amali za watu wa motoni, la, bali wakaitumia mali yao katika kuijenga akhira yao. Na ndio maana masahaba wale fakiri walipokwenda kwa Mtume sallam akamwambia, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, wale walio na mali wamechukua wao ajiri yote, hawakutuachia kitu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakifanya amali. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bifadaili amwalihim, lakini wao watoa sadaka, sisi hatuna. Umeona vipi? Kwa hivyo wako katika masahaba wengi ambao Allah amewafungulia katika dunia, haikuwa ni sababu ya wao kuangamia, bali ilikuwa ni sababu ya wao kutafuta daraja za juu za pepo. Kwa mtu asiyasikia akasema, unaona wataka watu wa maskini. Hakuna mtu aliyesema hivyo. Hapa kinachozungumzwa ni kuwa isiwe kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni sababu ya wewe kuangamia. Chunga, wala usione Allah amekuneemesha katika neema za dunia hizi ukajisahau mpaka kufikia kusema kuwa ikiwa hapa ninaneemeshwa basi kule. Yule wewe unayemuona maskini kule aweza kuwa yuko juu, wewe wala kunazi chini, watu wanasupu juu, wapiga kunazi chini. Watu wako tofauti, walikulli darajatun mimma amilu, kila mtu ana daraja yake kulingana na amali yake. Na kule hakujulikani maskini wala tajiri, kinachotizamwa ni amali walizozifanya wanadamu katika huu ulimwengu. Ama mambo ya kupangana, huyu yuko juu, yuko chini, ama mambo ya kidunia ni hapa duniani tu, mpaka kwenye majeneza pia tunataka kutofautisha. Jamaa lenda hilo lilikuwa ovu pengine kwa kuwa ana katika dunia myuenda huyo. Pia watu wataka kuonyesha fakhri katika maziko yake. Utaona aina mbalimbali ya vituko vinavyofanywa katika maziko. Ushaona mpaka makaburini tende za ganyizwa. Ngoja tuje utaona jamaa zungukana kahawa na tende mpaka makaburini pale. Yaani na mtu ana muda wa kunywa kahawa huku angalia maiti yazikwa, habari mtu wangu. Nini? Kwa sababu anayekufa pale ni mtu mzito. La wallah, udongo ule ule, uwe maskini uwe tajiri, mle mle, wadudu wale wale tu, watakula wewe na watakula yule na yule, nyote sawa tu, nyote mtakwenda na sanda ile ile nyeupe, hata ukainunua ya silki pia utaoza. Oh, hakuna tofauti isipokuwa kwa amali aliyoifanya mwanadamu. Almuhim, hiki kisa insha Allah taala tutakuja kukiendeleza biidhnillah, tutakaporudi tena katika darsa kama kawaida insha Allah taala. Kuna tambihi ya jambo ambalo kuanzia juzi natumiwa sana na naona imefikia wakati labda kuna umuhimu wa kulizungumza katika da'wa. Ni jambo tumelizoea na tulitarajia siku zote kuwa ni lazima kuna mitihani, mitihani mingi sana itampata mtu, anatakana awe na nini, na subra. Na kitu kingine muhimu ambacho najusia nafsi yangu na ndugu zangu wanaolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa tutengeze alaka yetu vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila muislamu tutengeze alaka yake vizuri baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, na hatadhurika baada ya hapo na maneno ya watu. Watu wakizungumza hutadhurika biidhnillah. Kuna wakati hapa tulikuwa tuzungumzia kuhusu sharti au masharti ya vazi la mwanamke hapa hapa msikitini, nafikiri kama sikukosea. Tukazungumzia makosa yanayofanywa na wengi leo katika wanawake katika aina mbalimbali za mabuibui wanaoyavaa.
Nazungumza hapa hapa. Kuna mtu ima ni mmoja katika watu wawili. Ima ni mtu akusudia kheri, akachukua yale maneno ambayo mimi nimezungumza akatengeza video. Na mimi sijui katika ndugu zangu hawa ambao ni maskul hapa katika kurekodi, hata mmoja yojua kutengeza video hapa. Hakuna hata mmoja ajua. Mwanzo wa video tuko nayo wapi? Habari na watu. Utakachokisikia ni sauti tu, audio basi. Sikia audio basi. So kuna baadhi ya ikhwa kwa kupenda kheri aichukue ile audio kisha iwa edit atengeza video. Yale anazungumza akaweka picha fulani, anazungumza akaweka picha fulani. Sasa huyu imma ni mtu yataka kheri anavyofikiria yeye, ikawa yanazungumzwa kuhusu wale wanawake waovu, akiweka picha za wanawake. Mwanamke kavaa sijui nguo ya mbana, akaweka picha mwanamke amevaa nguo ya mbana uchi. Sio mwanamke amevaa vipi, aweka picha pale mwanamke amevaa vipi. Sijui kuna faida gani katika mtu kama huyu kufanya kitu kama kile, ikiwa yeye afikiria kutengeza, ikiwa tutamdhania katika upande huu. Na upande wa pili yawezekana kuwa ni mtu ambaye ana chuki dhidi ya hii da'wa, kwa hivyo akaona kutengeza vile ili waonekane hawa mabwana, angalia wanavyotengeza klipu zile zao, wazitengeza sauti za mashehe wao, alafu pale ndani waweka picha kama zile, watengeza sauti za walinganizi wao kisha waweka picha kama zile, ili waanze kuzungumza vibaya juu ya hii da'wa. Kuna msemo wazee wetu wa Kihadhrami wasema, lihu thobo tahir sali, yule ambaye nguo yake ina tahara ataswali. Ikiwa wewe ni msafi usiogope, wacha watu wazungumze mpaka wachoke. Lakini kuna umuhimu wa kuliweka wazi hili jambo, sababu ni clip ambayo imeenezwa sana, hatuko radhi kwa hicho anachokifanya, na ikiwa mtu alikusudia kheri basi hakupata hapa. Kuna watu wanaotafuta kheri lakini zile njia wakakosea. Na ikiwa ni mtu atafuta shari, nasallallahu an yahdiyahu, Allah amuongoze katika njia ya sawa. Na pia kama ulivyotengeza hivyo, tengeza za ushirikina, upige picha na wale masufi wa kule fulani na fulani, wapige picha wakisujudia makaburi, wapige picha wakiramba mitanga ya makaburi, pia uweke kama hizo, kisha useme wanzitengeza hawa kama ni katika maadui. Fanasallallahu yahdiyahu. Kwa hivyo hii clip isinasibishwe kwa yoyote katika ndugu zetu, wala hatuko radhi. Sasa wewe sambaza, fanya unavyotaka, sema, tushaweka bayana ya wazi kuwa ile clip nahnu buraa'u minhu, tuko mbali kabisa nayo. Hasema wewe mpaka upasuke, maana kuna watu watafuta chance. Lau kama utateleza wewe, inna lillah. Na binadamu utakosea, siku moja utakosea, lakini la muhimu ni kuwa unapokosea lazima ufanye urudi nyuma, kwa mimi nimekosea hapa, sawa ni hivi. Sasa hawana raha. Pia tukikosea tuzungumza, tunasema alhamdulillah, ndugu yetu fulani ametunabaisha hapa mahali tumekosea, sawa sawa ni hivi. Pia hilo hawana raha. Yaani lazima ukikosea usirudi nyuma ili kubakie vile vile ule msemo. Wasema watu wa kwetu umekula huu. Hilo wala kwa uwezo wa Allah hutalipata. Binadamu yokosea. Lakini tunasema kuwa tukikosea tumewaambia wazi ndugu zetu, tuambieni turekebishe. Wala si sawa kwa sisi kubakia katika nini? Katika kosa. Kwa hivyo hili lilofanywa na huyu alifanya ni kosa na wala halihusiani na yoyote katika walinganizi. Wale wanaojishughulisha na masala ya kurekodi pia hawalifahamu wala hawalijui. Fallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.